Kuna wakati ukiwa umeokoka bado mchanga, kuna maombi fulani unamwomba Mungu, unamwambia hasipojibu, kama usiponijibu mimi naacha uokoke. Na Mungu anakujibu ili usiache kuokoka. Ila kuna level fulani ukifika uweze ukabeti haja yako na uokovu. Ukishafika kuna hatua fulani ushajua the goodness ya kutembea na Mungu, hauwezi ukabeti ati kwamba Bwana Mungu usinipa kazi naacha kuokoka. Mungu mwenyewe anajua kabisa I expect hicho kitu kutoka kwako. Kwa sababu anajua kuna stage fulani umeshavuka, kuna level fulani umeshatembea na umefanyaje, umekuwa. Fungua Biblia yako Yoshua sura ya 2 mstari wa kwanza tusome, ndio mstari wetu tunaotembea nao. Yoshua sura ya 2 mstari wa kwanza. 1, 2, 3. Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza.
Kwa siri
Akawaambia, enenda mkaitazame nchi hii na Yeriko.
nendeni
Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala.
huko.
1, 2, 3, tena tena.
Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko.
Jina lake, wakalala huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nafikiria sana. Kimsingi ukiambiwa ufundishe kuhusu kufanya utafiti ni kama somo fulani gumu sana, ila kuja kuangalia ni somo fulani jepesi sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nawaza, nikawa najiuliza haya maswali matatu. Hivi tunapozungumza 2024 kiwango rohoni, tunakuwa tunamaanisha nini? Maanake Mungu kuna viwango fulani alitukusudia na kuna mahali fulani Mungu anatamani kutukuta, anatamani tuwepo.